Upendo wa Mungu unabebwa katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Upendo wa kibinadamu unabeba kimwili kwa maslahi.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Kwa hiyo utofauti wake unasimama mahala hapo. Wa kibinadamu unafuata maslahi.
Amina.
Anampenda mtu kwa sababu kuna kitu anataka kupata. Umenielewa?
Amina.
Yaani ndio tofauti wake. Lakini upendo halisi ambalo ni tunda la kiroho linalomwakilisha Mungu, aliangalii kwa sababu yule mtu ana kitu fulani, ni asili.
Amina.
Ni kupenda, awe maskini, hana kichwa, anatoka makamasi, yani ni mchafu, ni maskini, wote hawa, yani mtu ambaye ana Mungu wote atawapenda.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Kwa hili ndilo linaloleta utofauti wa upendo unaosimama kwa Mungu kiroho na upendo unaosimama kwa mwanadamu. Narudia tena, upendo unaosimama kwa mwanadamu ni wa maslahi. Ni kwa sababu Dorcas leo kaenda saluni kapendeza, ngoja nimpende. Kwa asiyeenda saluni.